Watu wa Kenya, wiki hii ninakuja Kenya.
People of Kenya, this week, I'm coming to Kenya.
Sijui kama kuna watu wa Kenya pale, inua bendera zenu kama mpo. Okay, mpo.
People of Kenya, you're there.
Wiki hii ninakuja Kenya.
This week, I'm coming to Kenya.
Kwa nyinyi mlioinua bendera niwakute kule.
So you with your flags, lifting your flags, I want to see you there.
Maandalizi tayari yanaendelea pale.
The preparations are continuing there.
Tutakuwa Kenya
We'll be in Kenya
kwa siku 3 tu.
for only 3 days.
Wote sema siku 3 tu.
All of you say only 3
Siku tatu tu.
Na nikirudi hapa tunaanza mfungo wa siku 12.
days. And when I come back here, we are starting the fast of 12 days.
Amen.
Wangapi wanapenda kufunga na kuomba?
How many love fasting and praying?
Wangapi wanataka Mungu ajifunue kwenye maisha yao?
How many want God to reveal himself to them?
Wangapi wanataka mbingu zishuke kwenye maisha yao?
How many want heaven to descend into their lives?
Tutakwenda na huo.
We'll go with that.
Ni lazima kila mmoja ujinyenyekeze mbele za Mungu.
Everyone, you must humble yourself before God.
Maombi haya yatakuwa ya muhimu sana.
Those prayers will be very important prayers.
Tutakapoyamaliza tutaingia kwenye maombi mengine, lakini haya ni muhimu sana pia.
And after we're done, we'll go to other prayers. But these are very important too.
Kenya tayari wanaendelea kutangaza kama mnavyoona hapa ni Kenya,
Kenya, they keep on. Here is in Kenya.
kila kitu kinaandaliwa.
Everything is prepared.
Hiyo ni gari ya matangazo Kenya.
That is the PA car in Kenya, coming to Kenya for only 3 days.
Ninakuja Kenya kwa siku 3 tu, kesi yako imekwisha.
Your case is finished.
Wote sema kesi imekwisha.
All of you say
Kesi
Hiyo
the case is finished.
imekwisha.
ni timu inaenda kugawa.
That is the team that got to.
Usishangae hizo nywele za kijana, atagawa.
Do not be surprised with the hairs. You will give the flyers.
Ana mitaa yake huyu na nywele zake,
He have his street with his hairs to go and bring it to his streets.
kugawa kwenye mitaa yake. Tunatumia wa aina zote kuwafikia watu wote.
We use people of all kinds to reach out to people, to all people.
Hii ni timu itapita kugawa,
This is the team that will be passing to distribute, and it's ready, and it will work.
iko tayari na itafanya kazi. Wanaanza leo matangazo,
They start today,
na yule kwenye picha ni bulldozer.
and the one in the photo is bulldozer.
Kila bonde litarekebishwa,
Amen.
Every valley will be,
kila milima itasambaratishwa,
and all the mountains will be
Amen.
na maisha ya watu yatafunguliwa.
scattered, and people's lives will be delivered.
Kenya, ninakuja.
Kenya, I'm coming.
Ukiwa unatoka nchi nyingine yoyote ya karibu, njoo.
You come from any nearby country, come.
Utaona Yesu wangu anachofanya.
You'll see what my Jesus does.
Utaona Yesu wangu anachofanya.
You'll see what my Jesus does.
Kesi yako imekwisha.
Your case is finished.
Amen.
Kesi yako imekwisha.
Your case is finished.
Amen.
Kesi yako imekwisha.
Your case is finished.
Na utakapofika pale, usiache kupokea karatasi, utapewa bure.
And when you arrive there, you do not stop receiving the paper. You'll be given freely.
Usiuziwe na mtu.
No one should sell it to you.
Karatasi utapewa bure.
The paper will be given freely.
Ingia nayo ndani.
Go with it inside.
Kongamano hili linafanyika kwenye ukumbi wa Baraka
This meeting will be done in the Hall of Blessing, which is in Kenya.
ambao uko pale Kenya. Sijui kama kuna tangazo pale hivi. Iko opposite na Serena Hotel.
It's opposite Serena Hotel.
Wao ukifika Serena Hotel opposite tu kuna ukumbi, wahi nafasi yako.
So when you go to Serena Hotel, opposite
Kuna Watanzania na wasikia wengine wanatoka Arusha wanasema mimi nawahi, mimi nawahi.
Cathedral Christian Center. Others are from Arusha, they're saying, I'm going there, I'm going there, I'm going there.
Naenda. Wahi mapema.
Go there early.
Pokea upako, pokea upako, pokea upako.
Receive anointing, receive anointing, receive anointing.
Pokea upako popote ulipo.
Receive anointing wherever you are.
Pokea upako.
Receive anointing.
Amen.
Mko tayari?
Amen.
Kenya mko tayari?
Kenya, are you ready?
Msumbiji jiandaeni pia. Damu ya Yesu inanena mema.
Mozambique, prepare.
Nasema damu ya Yesu inanena mema.
I'm saying the blood of Jesus speaks better things.
Damu ya Yesu inanena mema.
The blood of Jesus speaks better things.
Mko tayari?
Are you ready?
Yes.